Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa wafanyakazi dada yangu Jane Jeni, nakupongeza sana sana sana. Yaani ile hela nilokupa ndio ilikuwa mfukoni, lakini nikasema kwa yale ulosema, hotuba nzuri, basi acha nionyeshe na kupenda, nilichokuwa nacho mfukoni nikupe wewe. Unapofanya kitu kizuri unatakiwa kutunzwa, na tunataka wabunge wa namna hiyo. Japo nikisema sana wengine wanasema oh Mtemvu, oh Mtemvu, lakini narudia kusema tunataka wabunge wa mfano, wabunge wanaokumbuka wapiga kura wao. Huwezi kuwa mbunge wewe miaka yako yote mitano huna hata muda wa kukaa na wapiga kura wako, mkazungumza mkafurahi. Na mimi kusema kweli nisingekuja. Niliongea na mbunge nikiwa Marekani, ananiambia hoja yake kubwa anatoa zawadi. Nikamwambia unatoa zawadi gani bwana? Sio kanileta mimi ukaja kutoa vitambaa vyeupe ukawachezesha watu dansi, ikawa shida. Akaniambia hapana mwenyekiti, nataka kina mama wafurahi. Najua kina mama wanazo TV nyumbani, lakini nataka niwaongezee TV za kuweka chumba cha kulala, ili hizi wanaangalia wao na mababa kama wanao. Wale wasiokuwa na mababa basi mara moja moja ikitokea baba amekuja naye anaingizwa chumba cha mama, anaangalia TV. Nikamuuliza unaleta TV aina gani mama? Akanambia kila mmoja mwenyekiti nataka apate TV ya nchi 32. Nikamwambia nitakuja. Nikamwambia huo ndio binadamu, huo ndio uongozi. Kutoa ni moyo. Wachache wenye moyo huo. Kuna wengine wana vikubwa lakini kutoa kwao ni shida. Na si mchezo. Ananiambia anatoa TV 380, si jambo dogo. Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru sana.